Mpenzi wa mipira mguu. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mungu hata kwa timu yangu leo kufanya vizuri. Lengo kubwa sana tulikuwa tunataka tuangalie wachezaji ambao scout ya mwaka huu imefanya, imewaita wachezaji wa namna gani. Niwapongeze hilo benchi la ufundi pamoja na scout wote ambao wanaita wachezaji kuwaleta hapa. Wamefanya kitu kizuri. Kwanza wametoa yale mabeberu, wameweka wachezaji wazuri ambao wana umri mdogo. Unaona?
Mabeberu wakina nani mabeberu?
Wapo wale ambao mpaka sasa hivi hawana hata goli moja, au ndio niseme kabisa Boko Bokolele ambaye hawezi hata kufunga kwa sasa hivi. Unajua ligi yetu mara nyingi sana ilikuwa ina michongo michongo, ndio maana nilikuwa najiuliza hawa walikuwa wanawezaje kufunga, wanachukua mfungaji bora, lakini watu wameingia kama wakina Mayele, hamna hata goli hata moja. Kwa hiyo niseme tu kwa sasa hivi nishukuru sana scout ambayo imefanyika mwaka huu kuita timu ya taifa. Wamefanya kitu kizuri, wameita vipaji ambavyo tunaviona ambayo ni damu ya Tanzania.
Wachezaji wengi ni vijana sana, wengine wametoka nje huko, wamekaa huko sana, wamecheza huko mpira na sasa wamekuja kuonyesha kwenye taifa lao. Chaguzi za Kim Poulsen zimekwenda vizuri.
Niseme tu zimeenda vizuri, lakini lengo kubwa na target kubwa ambayo tulikuwa tunataka tuijenge timu yetu iwe na mamoja, sio tu ya leo kesho unavunja tena kesho kutwa unaita mabeberu unachanganya na nani. Hapana. Hii ambayo kitu imeenda kufanyika iwe na mwendelezo, kwamba sasa hivi wachezaji ambao wameperform vizuri tuliowaita ni hawa na hawa na hawa na hawa, wachukuliwe wawekwe sehemu, hata kama kimajina, kwa sababu watarudi kwenye klabu zao. Baada ya hapo tena tutakapoita kikosi kingine, hawa ndio kianzo chetu, lakini sio leo unaita kesho unafukuza wote, kesho tena mnaanza kuita. Kwa hiyo inakuwa ni kama vurugu mechi. Na timu ya taifa kama tunavyojua, saa zingine kambi unakuta inakaa siku 4, siku 5. Kwa hiyo ni ngumu sana wachezaji wale kuzoeana, yani kifiziko hawawezi wakawa na muunganiko wa kucheza kama hivi. Lakini kwa hiki ambacho kimeenda kutokea, wameitwa wale watu wanaojua, basi ndo kitu kilichotokea. Lakini pia niseme tu kwa mashabiki wenzangu, kitu ambacho leo kimeenda kutokea kwa mimi binafsi sijakipenda sana. Yaani mchezaji anakuwa yupo mchezoni, amepangwa labda acheze, unatokea kumzomea, unatokea kumwekea ataki, afu yupo mchezoni. Kwa mfano leo Metacha ndio kacheza chini ya kiwango, lakini Metacha mimi ninajua kabisa kwenye kiwango chake huwa anacheza kwa design hii, lakini leo imetokea kama hiki, mwalimu yupo, benchi la fundi lipo, wanaona, lakini zile kelele zinaenda kumshusha mtu. Kwa mfano hata Samatta wamempigia kelele, oh, afanyaje afanye, yule anasikia naye ni mtu, akaomba sababu akatoka. Unaona, kile kitu nacho pia kwetu sisi sio kizuri. Hata kama kuna msemo anasema watu wanasusa, lakini sio kususa, ile inaumiza kweli. Sijafanya makusudi, unaona? Pamoja na hilo lakini hata kama sijafanya makusudi, lakini kile kitu cha kushindikiza bwana fulani fulani fulani, anasikia na masikio, unakuta kinaenda kinampoteza kwenye mchezo, na unakuta dakika 90 bado hazijaisha, linaweza likatokea la kutokea. Akifungwa hawezi kufungwa Metacha, tunafungwa Tanzania. Kwa hiyo hilo nalo tubadilike. Unaona, hata benchi la ufundi nao wao wepesi kufanya sababu, wanaona huyu leo hayupo mchezoni, hata kama ana jina kubwa, hata kama analipa mshahara mkubwa, hata kama analipa hela nyingi kutugaia sisi kama Tanzania anapocheza nje, lakini akicheza fyongo atolewe mapema, lakini sio kumpigia kelele kwa namna hiyo. Ndio.
Performance ya wachezaji ambao wametoka sana nje huko wameitwa na kikosi cha taifa umeionaje kwa mechi hizi mbili?
Kwa kweli mimi nimeiona performance nzuri, lakini sio nzuri kwenye kiwango kile ambacho tulikuwa tunahitaji kutokana na kukubaliana na matokeo. Kwa mfano mechi ya kwanza ambayo tumecheza tulishinda, ndio hii tumekuja kutoa sare, lakini wale walitusoma kwamba tunaanzaje na tunaanzaje, na pia kocha ametoa nafasi kwa wachezaji wote. Ndio maana unaona wachezaji awali dakika 45 walicheza, walikuwa wengi kidogo, lakini sabu zikafanyika 6 mpaka 7. Unaona, kwa hiyo kila mtu alikuwa anataka amwangalie kwamba huyu ana donate kitu gani na huyu ana kitu gani ili waweze kuwekwa kwenye mfumo. Timu ya taifa sio timu kama ya klabu. Ikikaa mnaweza mkakaa hata mwaka mzima, msimu mzima, mkazoeana, hata mtu alikuwa hana kiwango anakopi kwa mwenzake. Hiyo sio. Lakini hii timu ya taifa inaenda dakika labda saa zingine wiki mbili, kambi linavunjwa, wachezaji wanarudi kwenye klabu zao, kinaendelea. Lakini niwapongeze tu, wamefanya kitu kizuri wachezaji ambao wameitwa kwa mara ya kwanza, ijapokuwa walikuwa na hofu wengine. Kuitwa tu timu ya taifa, mwingine unakuta ana hofu kwamba itakuwaje, labda nikacheze nionyeshe kiwango ili niweze kukubalika. Sasa ile ndo unakuta anakosa confidence, ana lose, ndo kitu kinaenda kutokea ambacho sio matarajio yake.
Wachezaji ambao wameitumikia taifa kwa mechi hizi mbili mfululizo na sasa hivi wanarejea kwenye ligi kuu, unadhani watarudi na nguvu gani wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa katika ligi kuu hii ambayo wao wanarejea?
Kuna yani ukiona mchezaji anaitwa kwenye timu ya taifa, huyo ana kiwango fulani na anajua. Kwa mfano wakina Mpole, sawa. Ukirudi kwenye hao beki ambazo leo zimefanya kazi vizuri na mechi iliyopita zimefanya kazi vizuri. Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Wale ni mashine, yani hata kama ukisema bwana saa 8 leo tunacheza na Sudani, wanaingia. Hata ukisema leo bwana Senegal na Misri wanacheza, mwingine Senegal labda akisema bwana mapumziko waingie wale. Hakuna shida, wataenda kufanya kitu kwa sababu timu zao zilikuwa zimekaa na zilikuwa zinafanya mazoezi ya kawaida. Lakini kwa sasa hivi basi hao wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa wamegeni kitu fulani, wataenda kuongeza impact kwenye timu zao, basi wataweza kufanya vizuri kwenye ligi.
Shukrani sana.
Asante sana, naitwa White Mapesa, tukutane kesho Chamazi. Tuna mechi ya kirafiki na mafunzo. Mimi ni Yanga damu. Asante sana. Asante.